Mhm. Guys, leo niko na kingine. I'm a father of many, eh? Wanasemanga man of many wives, right? Anyway, I'm here with my brother, baba. Nini mbaya? Huyu sasa huyu ni kijana ya bro yangu. Naona bro yangu ameni challenge vibaya sana. And here with my darling, darling Dara.
Acha kuchapa.
Sasa mimi sija kuchapa, haya sawa basi.
Umenichapa.
Nipe chai yangu basi nikunywe. Nipe chai yangu. Baba, huyu mtu tu atupee chai, si ndio? Mhm. Haya, leta chai. Ah, amesema leta chai. Unasema nini? Takuwekelea. Nipe chai yako. Leta. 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 So guys, okay, I'm here to make a small clarification about something happened. Eh? You see, mi napendanga kitu ikienda vizuri, ikienda in a professional way, eh? This is my brother's son venye nilikuwa nimewaambia, so don't worry about him. Ma, baba, jamii nimezoea kusema mama. Msemaje? Anasema nini huyu? Hmm? Hujui? Hujui? Hmm. Anaitwa Kalebu.
Anajua kuongea.
Anajua kuongea? Unaongea naye? Mnacheza naye? Hebu ongea naye kwanza. Hebu muongeleshe. Baba. Shikilia. Wagwan. Wagwan. So guys, like venye nilikuwa nimesema hapo nyuma kidogo, I'm here to make a small clarification about something happened. Nyuma kuna video fulani nilifanya in my workshop, PlayStation pale PS. By the way, kama uko around Pipeline, karibu sana pale, we entertain ourselves, yeah? You see? So guys, there's this video nilifanya kwa bedroom yangu pia, and I said one thing. Guys, sipendi kujirepeat. I said naenda kumalizana na history ya baby mama. I never said mtoto wangu amechukuliwa. Guys, you see, I'm trying my best to handle my cases kivyangu tu, chini ya waba nini na nini. It's not like sitaki mjue, kwa sababu nimepata messages kadhaa wananiambia bwana, rada ni gani, utupeleki na mtaratara, utupeleki na rada. Wewe nitakufukuza hapa. Wewe. Hata wewe. So guys, hebu endeni kwanza huko kwa bedroom. Nani amewaita hapa? Hmm? Nani amesema mkuje hapa? Hmm? Ni huyu, ni huyu, ni huyu.
Wewe. Ni wewe.
Si mimi, ni wewe.
Si ni wewe.
Ona sasa. Kaka fukusui. Hebu nipe chai yangu nikunywe. So guys, nini nini? Nini sasa? Nini sasa? Aka mtu aka. Hmm? Ah, sasa unataka nini?
Good.
Hmm? You see guys, saa ingine ni vizuri kuwa na first born girl, eh? Bwana wenye ni caring. Bwana. Hmm? Haya, so guys, there is this editor nimeanza kufanya kazi na yeye juzi juzi tu, okay. You see my boys walikuwa wameenda vacation kidogo. Unajua ni vizuri kuchapa kazi kidogo, unapumzika, eh? Unatulia tulia kwanza, unajipea time, eh? So this guy amekuwa akinililia sana pale, anataka ni kunini kupata kazi, hana kazi, nini nini, bla bla bla, vitu kama hizo. And wakati nimeleta kwa comp akapiga kazi, yes, akanionyesha I know how to work. Baba, sasa tutakosana. Mama, hebu weka hiyo huko. Weka huko juu. Au peleka huko ndani, peleka huko ndani, peleka huko ndani. Sawa. Haya, enda huko, enda. Fuata, fuata huyo. Fuata mbio. Mbio, mbio, mbio. Baba. Yes. Usipige kelele, sawa? Nikipiga kelele nakuja hapo nikupige mimi mwenyewe. Niku ha. Wewe.
Wezi.
Ati?
Wezi.
Wes, mimi naweza.
Ngoja upige kelele.
Nitakuja.
Ati?
Kuja nikuchape.
Nitakupiga kung fu.
Nitakuchapa.
Okay, sawa. So guys, you understand, ni watu hizi ni mimi niko nao peke yangu home by the way guys. With my kanisa hapa kameshika kanda. Sawa, tulia basi. Sawa. Tulia. So mama, si uende ukacheze. Nataka hapo. Ah, kaa hapo basi. So this guy nilimwacha akifanya kazi yake kwa sababu nimekuwa na hizo ma issues. Okay, I've been visiting my counselor and you understand, hizi vitu lazima uende hapa na hapa, ufanye hivi na vile, huku na huku. I guess mnanielewa. Pia nimekuwa na issues zangu kivyangu personal zenye zimenisumbua sana sana sana, especially ni personal issues tutaziongelelea for now. Sio ndio ukacheze na kijana bwana, nasumbua. Tuende umekuja naye huku. Haya. So after nimeacha hiyo video nilimwacha akiedit na some other videos zenye nilifanya mashoot kadhaa huku kwa nini. Nikamwambia wewe ukimaliza kuedit unaweza upload, then if maybe title itakusumbua you call me uniambie. Unaona? I understand I was offline kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilizima simu. Nilikuwa na issues kwa unajua ukiingia kwa ofisi za wasee hawatakangi simu ikuwe on. So wakati nimetoka kwa ofe, hata nilitoka kwa ofe sikushughulika hata, nilikuwa nimeweka flight mode. Sasa unaelewa flight mode venye unasaa wingi. Wakati nimefika kwa nyumba, nilifika kwanza nilipitia job, nikaangalia angalia job, nikatoka tena, nikaenda safari ingine. As in ilini take a while kitambo nifike kwa nyumba. So time nilifika kwa nyumba nilifika nimebeat, hata sikushughulika na anything, nikaingia nikadoze. The following morning ndo nilipata video venye huyu mjamaa amesave. And I was like, venye ame upload. I was like, mbona umeandika hii kitu hivi? Nani alichukua mtoto? Kaniambia, oh, I thought it was the best title. Sijui nini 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 nini. Kumsikiza, okay, nilimpea time pia aongee. Unajua ni vizuri kujiongelesha, kujibonga yani. Nikamwacha akaongea, akaongea, akasema, sijui hakuwa na ubaya, hakujua. Baba. Sawa, haya. Tulia hapa sasa. Utatulia? Sasa mama, wewe ni mkubwa, acha nishike huyu. Si ndio? Acha nishike huyu. Sawa. Haya. Baba. Wewe ni mtoto mzuri? Nini? Nini? Yeah. So guys, Okay. Mama, nitawafukuza nyinyi wote. Mnanisumbua sasa. Mmenimalizia chai yangu. So guys, after okay, tumeongea na yeye na akajibonga, akajielezea, baba enda hivi ukacheze huko ndani kwa the bedroom, mama enda ukamchezeshe huko ndani. Uko chunga sikanyange hiyo waya. Pita. Uko sawa hapo? Usinisumbue, sawa? So after tumeongea sana nikamwambia ni sawa basi, nikatulia. Nikachunguza hii kijana pole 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 until nikampata na namba ya ex wangu. Guys, si kwa ubaya, ni kitu ni clarification na make hapa. So huyu kijana kukutana na yeye, mimi nilikutana naye kwa kazi. Yeye aliishi kunitumia ma CV nini zake, ananiambia I'm good in this and that, nini na nini na nini, unaona? Akaniambia, so ndio nikapata namba ya aliyekuwa mke wangu kwa simu yake. And I was like, yeah. Si ndio hapo sasa nikaita kijana nikamkalisha chini. And she was not she, he was very nini afraid, alikuwa anafikiria na shoot because nowadays saa ingine naweza shoot kamera ikiwa mbali sana hata msee hawezi jua kama na shoot. Nikamuuliza, Swali ya kwanza, namba ya mke wangu umetoa wapi? Namba ya mke wangu unafanyia nini? Reason ya kuandika she is successfully, aliandika nini? She succeeded nini? Whatever, I don't, sikumbuki vizuri, but alimaanisha amechukua mtoto wangu. Amefanikiwa kuchukua mtoto wake in fact. Kijana nilishika kidogo, si sana, kidogo tu. Aliongea and kuwahakikishia, for now nimekuwa peke yangu. Ni vile mmenipigia simu mingi nikaamua kumake video. Sikuwa nataka kumake video. Nilikuwa nataka akuje confess mwenyewe. Aongee, aseme reason zenye aliniambia ni kwa nini alifanya hivi. You see guys, ukiona mtu ako na power ya kujitolea kuandika kitu kama ile, ni kwa sababu labda alipatiwa kitu kadogo. Labda pia maybe ako na Abdalla hapo chini ya maji wanaungana. You see, Abdalla is my biggest rival in this world. Hey, chungana mtu, shika hii. Hey, nyinyi, huyu kijana huyu. Wewe. Hebu maliza hii kitu upeleke huyu kijana kwanza nini? Huko kwao. Sija kanini. Sawa? So guys, after kushikashika kijana akaongea. Akasema okay, mimi najuana na huyo madam. Na huyo madam aliniita akaniambia, in case uwaifanyia kazi True K, in case uwaifanyia kazi Director J, tafadhali tu. Tafadhali tu. Nataka mimi na wewe tukuwe tunaongea. In fact, alisema walianza kubonga kuhusu mtoto. Yaani alikuwa tu anataka apate that chance ya kufika, yani aone mtoto. Kijana alisema hawajaiongea anything kuhusu, kwa sababu pia alinionyesha messages kadhaa zenye wametext na aka screenshot then aka save kwa gallery. Sijui kama nimeget. Wamechat aka screenshot then aka save kwa gallery. Kijana kwa mjinga. Alikuwa anajua maybe kuna siku inaweza fika na nikamatwe, alafu hii ndo nitajitoa nayo. Kaniambia this woman has been telling me this and that and those, you see. And the worst part, mahali ilinibore kabisa ni hata si communication yake na wife, my wife, acha nimuite my ex kweli whatever tu itakuwa, but the worst part ilinibore ni wanaongea zaidi na dadake. Ai! Kitu nilikuwa natafuta sana sikupata ni namba ya Abdalla kwa hiyo simu. Ningepata namba ya Abdalla, hiyo sasa ingekuwa kesi ingine yangu, kwa sababu nakumbuka pale kwa video yake kuna mahali alisema ataungana na baby mama wangu kuniangusha. Of which mimi niko karibu, nimewakaribisha sana kwa sababu it's my job, I'm doing my job. At the end of the day, I'm doing what makes me happy and still it's my career, eh? I have to do this ndio nipate a living. You see? Guys, hiyo ndo issue ime happen. The guy after hapo nilimwambia okay, asante sana kwa kazi yako mzuri. Saa hizi fuga virago vyako, kitu naendelea chukua kanyaga kubwa kubwa. That's why unaona jana sija upload video. I've taken sijui ni 2 days, I don't know. Yeah, but guys, I'm going to do, I said I'm going to do something yenye I'll end whatever in happen between mimi and my baby mama. Right now, I don't know ni saa ngapi. Ndio nataka nitoke niende nione nimpeleke place fulani. Niko na appointment na yeye. So after nimempeleka hapo, whatever tutaongea ama whatever it happen, guys, I'll keep you updated. I thank you, I appreciate you for the support, for everything. By the way, leo sikusema, we always say asante kabla na pia tukimalizia. So nitaisema saa hizi. Tunasemanga shukran kabla na pia tukimalizia. It's one Kenya, one love.